Ni kulinga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba nipe sauti. Nakupenda sana Baba, nakupenda sana Baba, nakupenda sana Baba, nakupenda Yesu wangu, nakupenda Yesu wangu, maana unashuka mzima mzima Baba, unashuka mzima mzima Baba, unashuka mzima mzima Baba, nakupenda sana Baba, nakupenda sana Baba, nakupenda Yesu wangu, nakupenda Yesu wangu, maana unashuka mzima mzima Baba, unashuka mzima mzima Baba, unashuka mzima mzima Baba, unashuka mzima mzima Baba, wewe unashuka mzima mzima Baba, nakupenda sana Baba, nakupenda sana Baba, nakupenda Yesu wangu, nakupenda Yesu wangu, maana unashuka mzima mzima Baba, unashuka mzima mzima Baba, wewe unashuka mzima mzima Baba, nilikuwa sijiwezi Baba, ukanisaidia kwenye matatizo Baba, ukanivusha Baba, ukaniongoza Bwana kwenye jalala leo. The Dreamers Gospel Church. New Look ndani ya mahubiri. Sijui kama kuna mtu anajua kumlingia Yesu aliye hai. Anakupenda sana Baba, anakupenda sana Baba, anakupenda Yesu wangu, anakupenda Yesu wangu, anashuka mzima mzima Baba, imba, anashuka mzima mzima Baba, anashuka mzima mzima Baba, yeye anashuka mzima mzima Baba, anashuka mzima mzima Baba, anakupenda sana Baba, anakupenda sana Baba, anakupenda Yesu wangu, anakupenda Yesu wangu, maana unashuka mzima mzima Baba, unashuka mzima mzima Baba, unashuka mzima mzima Baba, unashuka mzima mzima Baba. Piga makofi. Hata kama umekuja na matatizo yako wewe, wala usijali mama, kaka, dada, maana hapa Yesu yupo, atakukomboa, maana hapa Yesu yupo, atakutibu, anashuka mzima mzima
Baba.
Oh, anashuka mzima mzima.
Baba.
Naomba tukae, chapia Bwana Yesu makofi. Makubwa makubwa, piga makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Haleluya. Nirekebishie maiki, utaniua, nitakoa damu sasa hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijai kuona watu wakifurahi kwa Bwana namna hii. Amina. Sijai kuona watu wakitabasamu namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Balance vizuri, balance vizuri muziki. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mgogo wa wapi?
Tabasamu.
Tabu kweli kweli. Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hebu mchapie.
Matatizo yako mwisho leo, wapende wasipende, leo yataachia, yataachia. Hebu chapia makofi Bwana Yesu Kristo aliye hai. Mwambie mwenzako, kwani huko kwenu mnasemaje? Mwambie huko kwetu tunasema Yesu anashuka mzima mzima. Kwenu je wanasemaje? Haleluya. Mwambie karibu New Hope Ministry. Haleluya. Mwambie tulipoingia umeona bajaji pale nje. Muulize umeiona? Amekubali hajakubali? Mwambie basi ukiona bajaji tu umeingia mjini. Hebu chapa makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda. Ninawapenda. Ninawapenda mno. Usiku silali kwa sababu yenu. Vibwengo navyo vinajua kwamba nawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanaokuwazia vibaya waambie wamechelewa kwa jina la Yesu. Wanaosema kwamba umeshindwa waambie wamechelewa. Wangekuja mwaka jana sio mwaka huu, ila huu mwaka waambie wamechelewa. Haleluya. Haufiki mwezi wa sita. Wao ni nani? Haleluya. Nasema wapende wasipende, tunaumaliza mwaka. Yesu tunaye moyoni, halafu pesa tunazo mfukoni, halafu tunachapa mwendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na leo Mungu amenituma niende kufungua vitu vilivyofungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na nitaanza na yule dada. Dada wewe, nikishamaliza kuhubiri hapa nitaanza na wewe. Kuna kitu ambacho nakiona kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana nampendaga huyu Mungu aliye hai. Hebu shika daftari lako na Biblia. Nikupitishe kwenye vifungu ambavyo tutapita kama mshale. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla sijasema kichwa cha somo, inabidi tuangalie wapi ambapo tutapita leo. Haleluya. Kitabu cha kwanza ambacho tutasoma kinaitwa Wakorinto wa pili sura ya 6 na ule mstari wa 2. Wakorinto wa pili sura ya 6 na ule mstari wa 2. Tutakuja hapo, tutaenda kwenye Luka 19 mstari wa 43 mpaka 44. Ayubu. Kuna mtu nimemwacha? Hamna. Ayubu 22 mstari wa 21. Zaburi 121 mstari wa 2. Injili waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 mstari wa 11. Timotheo wa pili, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 11. Timotheo wa pili ile sura ya 4 mstari wa 7. Timotheo wa pili tena mstari wa kwanza, sura ya kwanza. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 tena. Kuna mtu nimemwacha? Alafu mnakuja kanisani mmekaa tu kama sijui mnaenda wapi, hamna Biblia, hamna daftari. Hamjui kwamba Biblia ni tiketi ya kwenda mbinguni. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 7 mpaka 14. Isaya sura ya 4 mstari wa 7 mpaka 14. Nabii Isaya sura ya kwanza mstari wa 17. Warumi. Utagezea kwa wenzako. Isaya 1 mstari wa 17. Warumi 1:16.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 16. Na hapo nitakuwa nimemaliza somo la leo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Napenda kabisa kwa heshima na taazima nianze kama ifuatavyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya wapendwa. Leo ninaletea yule jambo na anaondoka. Kwa nini aweza mke wako? Bwana Yesu asifiwe. Mungu alinipa ujumbe siku ya Jumapili iliyopita. Baada tu kujua kwamba mimi ndo nitahubiri, basi nikalala magotini kwa Mungu nikambembeleza kwamba ni nini ambacho ananipa niweze kukileta tena Jumapili ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika kuombaomba sana Mungu akasema kwamba leo apelekee somo ambalo linaitwa kujitambua. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Sema kujitambua. Hicho ndicho kichwa cha somo. Sasa tunaenda. Kujitambua maana yake ni nini? Kujitambua ni ile hali ya mtu kuweza kujifahamu yeye kwa uwezo aliokuwa nao wa kuweza kutatua matatizo, kuweza kufikiria kwa busara kwa ajili ya kuwanufaisha wengine na yeye mwenyewe. Lazima ujue nini ambacho unacho wewe, self understanding. Ujielewe mwenyewe kwanza ni nani. Lakini pia ukishajitambua, huo utambuzi wako wewe mwenyewe uweze kusaidia watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu unaweza ukajitambua wewe peke yako, lakini wengine hawawezi kufaidika na wewe. Sasa sinakuwa ni takataka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa katika utambuzi wako, matunda ya utambuzi wako, wengine tuweze kufaidika na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndio tunaposema kwamba mtu amejitambua, aweze kuwa kichocheo cha kuweza kusaidia watu wengine. Tunajua kwamba huyu kweli amejitambua. Kwa mfano, mimi hapa nimejitambua, ndio maana nawasaidia kuwalisha chakula kinachoshuka kutoka mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivi chakula kinanisaidia mimi mwenyewe, lakini pia kinawasaidia na ninyi kuweza kujua nini ambacho kinatakiwa katika ufalme wa Mungu. Ndio tunasema kwamba huyu mtu amejitambua. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hata katika uongozi wa nchi, kama kiongozi wako hawezi kuleta matumaini, hawezi kuleta msaada katika maisha yako ambayo unayaishi kawaida, huyo hatufai. Ukweli ndio huo. Sasa yaani kiongozi yote, na ndio maana unakuta wakigombea, wakipata tu kwa bahati mbaya muhula fulani, mwingine tena hawapati, kwa sababu tayari wamepimwa na mizani na watu, wameona kwamba huyu hajitambui. Anajitambua yeye mwenyewe, lakini katika kujitambua yeye mwenyewe, huko kujitambua kwake hakuwezi kunufaisha watu wengine, kwa hiyo hatufai. So sio kwamba ujitambue tu alafu ukalia hapo, lakini usaidie na wenzako. Bwana Yesu apewe sifa. Na kiongozi wa kwanza ambaye alijitambua ni Yesu Kristo. Alijitambua kwamba mimi nina uungu ndani yangu, lakini pamoja kwamba nina uungu ndani yangu, ni lazima kujitambua kwangu niweze kumwokoa dada mmoja pale, niweze kumwokoa ile kijana, kwa sababu utambuzi wangu peke yangu hautoshi, lakini nitakapomwokoa witness nitakuwa nimekamilisha kujitambua kwangu. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Huko ndio tunakuita kwamba kujitambua. Sawa, una magari, sawa, wewe ni tajiri, lakini kama usaidii maskini, utajiri wako una faida gani kwetu? Tunachanana hapa. Na sitaki baadaye mniambie mchungaji mlangoni upiti. Tunamalizana hapa hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa sababu neno la Mungu ni upanga linakata huku na huku. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiwa, Biblia inasema kwamba kama utajiri wako ni wa kidunia ambao hausaidii watu wowote, kwangu mimi ni takataka. Lakini ukiwa na uwezo unasaidia watu, unaangalia wajane, unaangalia watoto yatima, na ndiyo kanisa lililo safi. Ukisoma kitabu cha Yakobo.
Sema kanisa lililo safi
Kanisa lililo safi.
ni lile ambalo linaenda kuona wajane na watoto yatima. Ndio kanisa lililo safi. Bwana Yesu apewe sifa. Sio tu kushangalai kila siku mnaenda kuona watoto yatima, unaenda kutoa misaada, ndio kanisa lililo safi. Nadhani The Dreamers tulienda mwaka jana na mwaka huu pia tunaenda, ni utamaduni wetu. Tulienda kwenye hicho kituo hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio. Utajiri wako kama hausaidii watu wengine, kwetu sisi ni takataka. Lakini mojawapo ya maono ambayo hili kanisa linalo ni kupendana. Yaani hapa kama hauna upendo, naomba uanze kutupisha taratibu. Mwambie mchungaji, samahani, mimi sina upendo. Kwa hiyo tunakwambia baba tawile. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ninachojua kwamba kila mtu hapa naona ana upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana umekuja mahali hapa kwa sababu una upendo. Wewe umejitambua kwa jina la Yesu. Ningekuwa mimi ndio ningejipigia makofi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu mmoja ananielewa hapa. Uweze kujitambua. Jitambue wewe ni nani. Jitambue. Pengine maisha unayoishi sio ya kwako kwa sababu hujajitambua. Sio kwamba wewe umeumbwa maskini au maisha haya, pengine unaishi maisha ya mtu mwingine. But today you going to live your own life. Unaenda kuishi maisha yako kwa sababu utajitambua wewe ni tajiri. Mungu amesema yeye ni tajiri, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, na ni mtoto wa Bwana. Ni lazima uweze kujitambua, uweze kutoa mawazo ya fedha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ngoja nikwambie, pesa zinapatikana kuanzia kwanza mawazo ndio yanatengeneza pesa. Mawazo. Mtu aliyetengeneza ile chapati mpaka unaitengeneza chapati. Chapati unajua kutengeneza? Sasa kwa wale wenzangu na mimi ambao hawaelewi chapati, unakuta iko hivi. Yaani ukiwekea chapati unanila au haunili. Lakini mawazo, chapati, muundo wa chapati alianza mawazo. Kwamba nikichanganya ngano. Sasa hapo nawafundisha wale wenzangu ambao hawaelewi kabisa. Nawasaidia. Kwa sababu Biblia inasema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Umekuja hapa nakupa maarifa ya kupika kwa jina la Yesu. Haleluya. Unachukua maji. Unachukua maji. Neema chukua hiyo. Unachukua maji, unayachemsha. Unachemsha mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Unachukua chumvi unaweka pale. Wewe mbona unasikiliza kwa makini sana kuliko. Bwana Yesu asifiwe. Unachukua mafuta unayachemsha. Baadaye unachukua ngano. Mama Maxwell haelewi. Yaani yuko makini. Haleluya. Ukishachemsha yale mafuta unaweka kwenye beseni, unaweka unga wako ili chapati iwe laini. Alafu unakanda vizuri. Unaweka na vimaji kidogo vya uvuguvugu. Sawa eti? Eti witness. Sawa, unakanda inakuwa vizuri. Yaani chapati ukiweka pale. Lakini mawazo ndio yalianza. Kwa maana kwamba alijitambua. Hata hii ndege ambayo imeumbwa, kuna mawazo yalianza kwanza, alijitambua kwamba mimi ninaweza kutengeneza ndege. Kwa hiyo vitu vilianza kwenye akili, alafu ndio akafumbua kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Leo sana sana wakina mama leo nawapa akili ya kujitambua. Na mpaka mwaka kesho tarehe kama ya leo utakuta una kitu kwenye maisha yako. Wakina mama hoye. Wakina mama ni jeshi kubwa la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ninawapa ujanja. Haleluya. Sio kwamba nawafundisha kuiba. Hujaiba, nawapa technique. Kama una mwanaume wa ndoa, tuheshimiane. Sio mchepuko, mwanaume wa ndoa anakuachia shilingi 10,000 ya matumizi. Wewe kata shilingi 1,000 kila siku. Sio wizi, si ya kwako. Amina. Unaambiwa kanunue unga kilo moja, sana sana kwenye nyama. Labda kilo moja, wewe unachukua nusu na robo. Ile nyingine kwenye kibubu. Sio wizi, ni akili. Sasa kama ukikuta jamani baili utafanyaje? Usigombane naye. Kwa sababu Biblia inasema kwamba wapendeni waume zenu, si ndio? Ila sisi tunawatii. Hujaiba. Si unanielewa? Ukiweka kwenye kibubu kile kwa muda 1000 mara 30 shilingi ngapi? Si 30,000 kwa mwezi huu.
Umekaa tu mama wa nyumbani, wala tulia zako. Mara 12 shilingi ngapi? Hesabu sasa hapa mlikimbia. 300,000 na ngapi? Na 60. Sasa unaona kwamba umetunza buku 1,000 kila siku. Na sidhani kama umemkosea Mungu kiasi hicho kwamba eti kila siku akupe 1,000. Ipo siku utapiga dili mwanawane, utaweka 10,000. Maisha yanaendelea. Ndani ya mwaka una 300,000 na ngapi? Sasa ndio utakuja kulinganisha kwamba huyu mtu ambaye hajaweka akiba na huyu mtu ambaye ameweka, mwisho wa siku miezi 12 nafika kwamba alete ulichokusanya, utaona kwamba yule hana chochote ila wewe unacho. Chukua hiyo bure. Sio uende kuiba, sijasema uibe. Tuelewane, maana sijasema mchungaji aliniambia. Bwana Yesu apewe sifa. Umenunua, najua kwamba nusu na robo ni kitu ambacho kinatosha. Havijatofautiana sana. Ila buku natosha, buku tu. Sasa wale wengine wa Mwajuma ndara ndefu wanapiga, baada ya buku wanapiga 3,000. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini vile unakuwa unajua, ngoja nikwambie, kwenye maisha watu unakuta wanagombana sana na wamezao na wake zao. Naomba unisaidie mtaji mimi. Mimi naomba unisaidie mtaji mimi. Mzee anamwambia mimi sina. Hela ya saluni anampa 30,000. Sasa 30,000 saluni nywele. Na wakati unakuta mtaji wa mandazi ni shilingi 15,000. Kwa nini asijinyime ili aweze kupata saluni nyingi nyingi kwenye 30,000? Ni mawazo tu, ni akili. Sawa mjomba? Chaga wewe, unajua hela. Haleluya. Kwa hiyo haya ni kujitambua. Kujitambua ndio kulivyo. Kwanza uthamini kile kidogo ulichokuwa nacho, ili ukiweza kupata kikubwa uweze kukitawala. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio unakuta leo mchungaji, mimi nahitaji msingi, unipe msingi wa matikiti. Bei gani? 100,000. Sasa 100,000 ukimwangalia mtu amesuka nywele za 180,000. Viatu pale nywele square yupo pale na makucha marefu kama jini, unakuta limeweka. Mchungaji, naomba 100,000. Na wakati ukimwangalia tu mavazi yake anapita 250,000. Unamhurumia, hajajitambua. Bwana Yesu asifiwe. Ile kwa mfano, huu mkoba bei gani? Natolea tu mfano, sitaki tena ugomvi. Huu mkoba bei gani? Huu ni chini ya 50,000. Sasa 45, 45,000, sawa. Tukisema kwamba 30,000 haiwezi kutosha msingi wa viazi au msingi wa miogo asubuhi na kanga. Twende vizuri, tusiachane. Twende vizuri, hautoshi. Ukisema uchukue maziwa mtindi, wewe ukapata kama lita 10 na au lita 20, ukaweka pale nauza maziwa mtindi. Uweze ukapata ukanunua hivi vingi. Ni akili jomba, hujajitambua. Lakini leo ninaomba Mungu aweze kukuponya ili uweze kujitambua kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Leo kuna watu watajitambua. Nawaambia ukweli, nenda jaribu uone. Nimewaza sana, unajua ngoja walokole tunadharauliwa sana, wanasema ni maskini. Sasa hakuna umaskini kwa jina la Yesu. Nakwambia tunajitambua. Tena leo mtembee kifua mbele, mwambie najitambua. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio. Kama unaweka vocha 5,000 kwa wiki, punguza. Endelea tu kutuma message, please call me, please call me, hivyo hivyo. Ndio, punguza. Sasa ukiangalia mtu unaweka vocha shilingi 5,000 alafu unawapigia wambea. Shoga, habari yako? Hivi leo tunaenda kukutana wapi kumchamba yule jirani ndugu yangu? Huo ni upuuzi, hujajitambua. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mimi huwa nahubiri hivi. Yaani hii ndio injili yangu, injili tamtamu isiyochosha. Lakini nakupa ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sio kwamba eti mpaka niwe serious. Haleluya. Najua inabidi ujitambue. Hizo ni mbwembwe. Kama una upako unao tu. Haleluya. Lakini ninachojua kwamba leo jitambue ili Mungu akuinue. Bwana Yesu apewe sifa. Kile kidogo unachokuwa nacho, Biblia inasema kwamba mtu aliye nacho ataongezewa, ila yule asiyekuwa nacho hata alicho nacho anafanya nini? Sasa wewe tengeneza mazingira ya kuwa nacho ili Mungu akuongezee. Ukiwa na shilingi 15,000, ambia Mungu naomba uniongezee.
Kwa sababu umesema utanizidishia, nenda kaniongezeke kidogo nilicho nacho. Kesho ni tofauti na leo. Unapoweza kuwekeza leo ni tofauti unapowekeza. Jamani, hivi mnanielewa? Hivi ngoja nikwambie, si unaona hizi tofali? Ngoja nikwambie. Hizi tofali, let's say mtu amejenga mpaka hapa. Sawa? Hizi zinaitwa kozi. Kama ameweka tofali hapa, unafikiri kwamba akileta tofali tena ataweka hapa hapa? Sasa ataweka juu. Akija tena, akija tena, kidogo kidogo unakuta umemaliza nyumba. Nawaambia ukweli. Sasa wewe subiri, mwana kusubiri, nikamate bilioni ili nijenge. Haya, subiri. Hatuendi hivyo. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo witness? Hichi kidogo kidogo kithamini. Leo nimekuletea dawa ili uweze kujitambua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu maisha yetu ya Watanzania tunayajua ya shilingi 1000 kwa siku. Mishahara haitoshi. Sasa 1000 unakuta mtu anapokea 100,000 kwa mwezi. Ana mambo mengi. Yaani mshahara bado hujaingia, kashaimaliza. Akipokea tu, Mama Kimate hapo hiyo. Mama nani hapo? Baada hapo fungu la 10. Na mwe mnatoa fungu la 10. Maana mnapomwibia Mungu, Mungu mwenyewe anawaona. Na uta fungu la 10 200. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukiweka bajeti zako vizuri, mambo yanaenda. Nawaambia ukweli, mambo yafanya nini? Yaani mimi unajua mtu akisimama madhabahuni hapo unafikiri kwamba eti ni no. Kuna vitu mimi nime experience. Haleluya. Kuna vitu ambavyo nifahamu. Kuna watu ambao unakuta mnaweza mkalipwa mshahara sawa kabisa, lakini ukakuta huyu amejenga, huyu anakunywa bia. Wangu huu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nini na nchi. Usiweke tumaini lako kwa marafiki zako. Usiweke tumaini lako kwa ndugu yako. Usiweke tumaini lako kwa waganga. Weka tumaini lako kwa Bwana. Maana Bwana ndiye anayejua kesho yako. Bwana ndiye anaweza kusema kwamba mwanangu, hapo hiyo njia sio sahihi, njoo kwenye hii njia. Lakini nikwambie tu ukweli, leo hii watu utaona wanakupenda kwa sababu ya uzuri uko nao. Watakupenda kwa sababu pengine wanajua wewe una mahusiano labda mazuri na mchungaji. Ili waweze kufika kwa mchungaji inabidi wawe rafiki yako. Lakini ndugu yangu, ukija kuvunjika mkono, ukija kuvunjika hiyo miguu yako, ukawa utembee unajikojolea, anakwambia siwezi kuishi na wewe maskini kilema. Nawaambieni ukweli. Leo kuna watu ambao wameolewa kwa vifijo na vigelegele wakiwa wazima, ila baada ya kuwa kiungo kimoja kimetoka, anasema baba, hapa nilikosea, maono yangu hayakuenda vizuri, kwa hiyo naomba talaka yangu tuachane. Hivi hamjawahi kuelewa hiyo vitu? Lakini mjue kwamba Mungu, hata kama watu wamekutenga kiasi gani, bado Mungu atakukumbatia. Hata kama ndugu zako wamekutenga kiasi gani, bado Mungu atabakia kuwa ni Mungu kwako wewe. Mungu ndio rafiki wa kweli. Ni bora uwe na rafiki mmoja ambaye ni Mungu kuliko kuwa na watu 1000 ambao ni wanafiki na washabiki na wachawi. Ndio. Vua hayo matakataka. Nimependa binti yangu aliyoimba ule wimbo. Na vunja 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 vunja. Na vunja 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 vunja. Na roho za umbea, roho za kudanga. Na vunja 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 vunja. Na uvunje kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Uvunje kweli kwa jina la Yesu. Roho za umbea unavunja, roho za umaskini unavunja, roho za mapepo unavunja. Ndio. Unakuwa msafi kama picha. Then God is going to bless you. Mungu yupo kwa ajili ya kutubariki sisi. Wewe huwezi kumbariki Mungu. Mungu ndiye anayekubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hata kama ukitoa milioni hauwezi kulinganisha na upendo wa Mungu anaokupenda. Huwezi. Yaani unajua nyie mna bahati sana. Mimi nawaambieni ukweli, mna bahati na ipo siku. Mimi nawaambia ipo siku Mungu atakuja kuwafunulia picha, na mimi nitakuwa nimesimama madhabahuni hapa. Nitasema mwanangu nilimtuma aje kuwahubiria. Mnakumbuka hii siku? Mwingine mlikuwa mnasema kwamba mchungaji siamalize nina njaa. Bwana Yesu apewe sifa. Nawaambieni ukweli, kwa sababu neno la Mungu linasema ni agano. Nasema haliwezi kutoka kwenye kinywa chake likashuka kwa watu wake likamrudia yeye pasipo kutimia. Ndio neno linalosema. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema kwamba upende usipende, lakini kila goti lazima litapigwa na kila kinywa lazima kitamkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana. Kwa kwamba upende usipende, Yesu ni Bwana. Haleluya. Namba 5, kabla ya kujitambua, vitu gani ambavyo inatakiwa vielewe? Muda mbona umeenda? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwathamini wengine na kuwapenda. Kuwathamini wengine na kuwapenda. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 11. Bwana Yesu asifiwe. Soma, soma, soma. Umewasha? Mtoto analala, yaani anaona haelewi, yuko mbali, haelewi. Unajua unaweza kuwa na mapepo ndani ujue. Nakwambia ukweli. Nani shida? Sio nafikiri kwa kanisani hapa. Haelewi. Nikipiga hapa mtandaoni.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:11.
Soma, soma, soma. Muda sana.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi tupendane.
Amina. Mwangalie mwenzako. Mwambie wewe unanipenda? Ukiona ameinamisha chini ujue tayari. Nakwambia. Mwambie ndugu yangu unanipenda? Mwambie kama unanipenda naomba 1000 hapa.
Kama unanipenda naomba.
Hakuna mtu aliyekupa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie kama kweli unanipenda, naomba Jumapili uje na mtu mmoja hapa. Hivyo tu. Hivyo tu. Nataka tu uje na mtu kama kweli iko hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amesema kwamba ili uweze kujitambua wewe, hebu mpende na jirani yako. Mpende na ndugu yako. Utakuwa umejitambua kwa kiasi kikubwa sana. Sio ule upendo wengine mnaogeuza. Nazungumza upendo wa agape. Bwana Yesu apewe sifa. Muelewe upendo wa nini? Wa agape. Kusaidiana, kufarijiana, kuthaminiana, kuchukuliana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hapa Mungu ametoa mfano, amesema kama mimi niliwapenda ninyi, basi ninyi yawapasa kufanya nini? Kupendana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndicho Mungu alichotuagiza. Na amri kuu ambayo ni mpya aliyetuachia Yesu Kristo ni upendo. Upendo ndio aliotuachia. Lakini leo kumpenda tu ndugu yako ni tabu. Nimpende, amenipa nini? Unataka upe nini? Na kwa taarifa tu kwamba hata kama akikupa dunia bado utasema hii dunia hainitoshi. Yaani kuna watu hawaridhiki hata kama ukiwabeba mgongoni watasema umenibeba vibaya mgongoni. Unajua kuna mandugu ya amani ni ajabu. Mungu atusaidie kwa jina la Yesu. Sasa naomba niende haraka haraka, zipo faida nyingi sana za kujithamini na kujitambua, lakini nitataja tu chache kulingana na muda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa faida za kujitambua, hapo sasa faida, unapata faida gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwanza, ukijitambua utatimiza malengo yako. Malengo yako wewe au maono yako yatafikia.
Leo kuna kila mtu ana malengo yake. Utamsikia kwamba mimi nitamani mimi labda niwe mwimbaji. Pia yako ipande. Leo kwa sababu ndicho alichosema awe afisa maendeleo mkubwa. Si ndio? Sasa kama Mungu amemuumba mtoto wake na amesema kwamba ombeni nanyi mtafanya nini? Sikashaomba huo. Kwani tusimwezeshe? Lazima uwe. Nakwambia wewe subiri uone, lazima uwe. Nasema hivi, sio hiari, ni lazima. Kwa sababu ni shetani tu ameshikilia. Sasa shetani ni nani? Si ni kikaragosi tu. Tunakiambia toka, Bwana wa majeshi atawale. Leta hiyo wani hapa. Leta division 1 tu ndio. Leo watoto wangu wameenda huko, wengine wakina Mariamu walipata 1 hivi hivi. Na wale watoto walipata 100 100. Si unakumbuka? Walikuwa wengi, walikuwa tano. Watano. 100. Niliwaambia mnapata 100. Yule mtoto alikuwa hajawahi kupata 100 toka azaliwe. Nikamwambia unakula 100 kiutani utani hivi. Pa 100. Siku ile anakuja kutoa ushuhuda. Anadunda. Unakumbuka alipokuwa analinga? Mnamkumbuka? Yaani mimi baba nimepata 100. Akasema huyu Yesu ni Bwana. Lakini hawaji kanisani. Yaani ndio uone. Yaani ili muone. Ukiacha kuja kanisani biashara inaisha. Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nawaambieni ukweli. Nadhani ni kwenye kitabu cha Mathayo, kama sio Mathayo basi ni Luka. Kipindi Yesu amepita kwenye makutano, alikutana na mtu mmoja anaitwa Bartimayo. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mzee alikuwa ni kipofu. Na katika uponyaji wake kumtafuta Yesu wa Nazareti, alihangaika sana. Na ndio ujue kwamba binadamu hatupendani. Alipotaka kumfuata Yesu, wale wanafunzi wa Yesu walikuwa wanamzuia, jamaa hakuna kupita. Jamani naombeni nimuone Yesu. Anasema kelele, shika adabu yako, hakuna kumgusa Masia. Mwisho wa siku Bwana akang'ang'ania we, Yesu akamsikia. Akasema hivi wewe unasemaje? Akasema baba nipate kuona tena. Akasema basi ona. Alipopata zari la kuona, hey, hizo kelele nimeona, nimeona, nimeona. Shangilia. Na wewe ukaone kwenye afisa maendeleo kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akakutendea sawa sana hitaji lako. Ni leo hii. Leo. Na mimi na uhakika rafiki zako wa mipango wakijua kwamba kuna kitu kingine watahamia wote hapa. Yaani mimi kwenye hayo mambo ya mitihani, mimi kipindi nasoma, nawaambieni ukweli, nilikuwa naletewa pepa yote. Alafu mimi nilikuwa stuck section A, za nini? Zinanipotezea muda. B ndio kuna marks nyingi. Yaani ninacheza na B. Section B. Section B ndio nakuta kuna marks 20, 20, 25 zile. Kwa hiyo mimi huwa namwambia Mungu naomba section B. Nikifungua tu mtihani B. Kwa zile na komba zote unakuta nikishapiga sasa kwanza maswali matatu. Sasa 20 mara 3 ni ngapi? 60. Tayari umeshajiwekea ushindi. Yaani 60 tayari. Unajua moja, kufaulu ni akili. Kufaulu ni ufahamu tu, sio kukomana section ipi. Vimaswali vyenyewe vina marks 2 au nusu. Gonga steki zile kwanza. Wachaga wanakuambia kwamba kula kwanza mchuzi alafu nyama ziko chini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nikipiga zile 60 huku section B, nikija huku A nikipata labda 15, 15 ongeza 60 ngapi? Mbona muelewi jamani? 75 kwenye mambo ya chuo ni ngapi? Ndogo hiyo. Ndogo. Sasa umeng'ang'ania section A, umepoteza muda kule, huelewi, umetumbua macho makubwa kama Mixon, huelewi. Mimi huko nishafumua. Matokeo yanakuja 1. Ni akili, ni ufahamu tu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nawaambia ukweli, mimi nilikuwa hivi hivi hata chuo, yani naongea tu kimaserasiana. Wanasema hivyo unasoma. Sasa mimi nisome. Mimi naomba Mungu. Nasoma baada ya wiki moja, sikufundishi uniige. Kila mtu na bahati zake. Maana unaweza kusema mchungaji alisema bwana yeye asomi.
Kila mtu na akili yake. Bwana Yesu apewe sifa. Faida za kujitambua. Moja, kwanza utatimiza malengo yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hii ni katika kitabu cha Timotheo wa pili 4:7. Anasema kwamba nimepigana vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Huyu ni Mtume Paulo kwa Timotheo. Bwana pamoja kwamba alikuwa rais lakini alikuwa anaenda kanisani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amina. Faida namba 2 ni roho ya umoja. Roho ya uoga itaondoka katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hiyo naomba nisome. Timotheo wa pili mstari wa sura ya kwanza, ile sura ya kwanza mstari wa 7.
Nasoma Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7.
Naam.
Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Amina. Mungu mwenyewe hakukupa roho ya uoga. Ndivyo anavyosema Mungu mwenyewe wa Nazareti aliye hai. Huyo Mungu hakutupa sisi roho ya nini? Sasa muulize mwenzako, ndugu yangu, huo uoga umeutoa wapi? Na akujibu hapa hapa tumalizane. Ameutoa wapi huo uoga? Akisikia tu bundi limekaa kwenye mlango, yaani hata kama hana vocha atakopa, ampigie mchungaji. Mchungaji, kuna bundi, silali. Silali baba, silali. Tena bundi si alikuwa mmoja. Unajua bundi ana sauti nyingi, unaweza kusema Sasa zile sauti zinazobadilishana, nafikiri kwamba baba kuna bundi 10 hapa baba, wamejaa. Kumbe ni bundi huyo. Uoga. Sasa muulize, uoga umeutoa wapi shosti? Maana Mungu hajakupa roho ya uoga. Hivi mmeamini kwamba, ngoja niwaambie. Hivi mmeamini kwamba uoga unatoka kwa shetani? Kwa sababu Mungu amesema kwamba amekwambia usiogope mara ngapi kwenye Biblia? Na hakuna neno ambalo limeandikwa mara nyingi kwenye Biblia kama usiogope. Bwana Yesu apewe sifa. Imeandikwa mara nyingi mno, usiogope, usiogope, usiogope. Sasa Mungu amekwambia usiogope, ila wewe unaogopa. Sasa huoni kwamba unapingana na Mungu? Yesu atusaidie sana. Hii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaambia uoga umetoka kwa shetani. Kwa sababu gani? Shetani unajua alikuwa juu mbinguni, si ndio? Mnajua hilo? Sasa Mungu unajua na majeshi yake. Na kajitu kajinga kama shetani huwa hapambani naye. Unajua alimtuma nani? Alimtuma jamaa mmoja anaitwa Mikael, komando wa vita, ambaye ni malaika wa vita. Akasema, Mikael, tandika huyu mtu. Tandika huyu mtu. Kwa sababu mimi nikimpiga teke langu moja atadondokea Singida, Dodoma, Magomeni, Shusha. Akamwambia, wewe tandika huyu mtu. Akapigwa pa, akashuka mbinguni. Kwa maana kwamba aliogopa. Sasa hiyo roho ya uoga, watu wamepanua mioyo yao, shetani amewaingia, ndio maana wanaogopa. Lakini Mungu watoto wake ambao wamewapaka mafuta hawana uoga ndani yao. Hivi sijui kama ninaeleweka. Kwa sababu Mungu amesema usiogope, wewe unaogopa. Kwa maana kwamba umekopi kutoka kwa shetani ambaye aliogopa kutoka mbinguni akashuka chini. Haleluya. Mimi siogopi. Siogopi. Unaogopa nini sasa? Maisha ni haya haya, si ndio? Namba 3, kujiamini na kuwa na ujasiri kwenye kazi ya Mungu. Unapokuwa na ujasiri, unapokuwa unajiamini kwenye kazi ya Mungu, wewe unaonekana kwamba wewe hauna uoga ndani yako. Faida, unakuwa unashindwa kuogopa kulitangaza neno la Kristo. Mimi nampenda sana Yusufu yule mtoto. Yule kijana yule alikuja kwangu ni mbumbumbu. Shahidi ni yeye mwenyewe na watu wanaomfahamu. Mnamkumbuka Yusufu kipindi anakuja The Dreamers? Yaani yupo kama lindege lile wanalihitaji lile. Kuna lindege fulani ukiliambia si nini, angalia mashariki na ile naangalia. Angalia magharibi na ile angalia. Angalia kaskazini na ile angalia.
Lipo, nimelisahau jina lake. Lipo hilo ndege. Tuliokaa vijijini tunajua, ni watoto wa mjini hamuelewi. Unalijua ile ndege? Lipo. Angalia kaskazini. Nakuta angalia magharibi. Ndio alikuwa yule, haelewi chochote. Lakini leo Mungu amemtengeneza naye amekuwa jasiri, anaimba sifa hapa na bado. Ndio. Mungu akishakuingia ndani utasikia kwamba unavurugwa na Roho Mtakatifu, unatamani uweze kumtumikia Mungu kwa sababu yeye ndio mwanzo na mwisho kwenye maisha yako. Hautaogopa. So unakuta hapo unakuja na tena mlikuwa mnaniweza, mlikuwa mnaimba hapa, mmejibana, mnafikiri mmebana milango. Hivi sunyi mwae mwae, shida ni nini jomba? Yaani mmebana kwenye mlango, mnafikiri kwamba mmenyeshewa na mvua. Abudiwe Yesu wetu leo. Yaani umekuwa kama mgeni. Ife kuanzia leo kwa jina la Yesu. Kwenye sifu msifu Mungu. Kwenye kuabudu tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Acheni kusubaa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, ngojeni niwaambie, hili kanisa linakuwa na hili kanisa ni la kimataifa. Kwa hiyo ipo siku watu watakuja hapa, mtatutia aibu. Yaani nikiwaga pale natamani maskini sio nipe hata maiki niimbe. Maana yaani naonea huruma, yaani kama mmenyeshewa. Ushaona kifaranga cha kuku kimenyeshewa sasa yani. Hebu niwe Mungu wetu leo. Kuanzia leo stage iko hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio, kwa sababu Mungu wetu anapenda kusifiwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na watu, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, kulikuwa na watu fulani walikuwa wanaitwa Petro na Yohana. Sema Petro na Yohana. Petro na Yohana, bwana mimi nawapendaga sana. Ile sura 4 mstari wa 7 mpaka 14 hatutosoma, nitawalainishia tu, mtaenda kusoma nyie kwa sababu muda hauruhusu wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Petro na Yohana walikuwa wanahubiri Injili, na katika kuhubiri Bwana walitenda miujiza kwa mtu mmoja alikuwa kiwete. Bwana Yesu apewe sifa. Watu Masadukayo na waandishi walikuwa hawapendi neno la Mungu lihubiriwe katika hiyo sehemu. Amina. Sasa walipokuja, wangapi wanaitwa Yohana? Yaani mna majina mazuri lakini sasa bwana sisi tunaitwa Maro. Unakuta mtu anaitwa Ayubu, mtu anaitwa Ayubu lakini akijaribiwa kidogo anamtukana Mungu. Anaitwa Ayubu. Mtu anaitwa Yohana lakini ukimwambia aje Jumamosi kufanya mazoezi. Halo. Kwa hiyo kipindi wako pale kuna mtu mmoja alikuwa ni kiwete. Petro na Yohana wakamponya yule mtu. Walipoona, unajua ngoja nikwambie, kuna baadhi ya sehemu watu hawawezi kumwamini Mungu mpaka utende miujiza. Hivi unanielewa? Yaani hata hapa. Kwa mfano huyu dada sinamwombea, naambia kwamba atafaulu. Hapo kuna wengine wanasema mpaka nione kama atafaulu kweli. Nataka nione. Sasa nakwambia ukweli atafaulu. Unaona? Lakini ndivyo ilivyo, kwa sababu hata Yesu mwenyewe aliwahakikishia kwa miujiza japokuwa hawakusadiki wote. Sawa? Kwa hiyo yule mtu mwana akatembea. Alipotembea yale Masadukayo wakakasirika. Kwa nini hao watu wanahubiri? Wakawaita wakina Yohana na Petro, wakawaweka gerezani. Walipoweka gerezani, baadaye wakawafungulia waende kuwahoji kwenye baraza. Yaani kama hivi sasa wanawahoji, wanaanza kujielezea. We Petro, unatangaza au umefanya hiyo kazi kwa mamlaka ya nani na kwa jina la nani? Sasa kuna watu wengine unajua ni maoga. Sasa unasikia, sasa tunafanyaje? Kuna maafande pale wameshikilia mitutu mwanani. Lakini Petro, Biblia inasema kwamba Petro akasimama akasema, hakuna mwingine ambaye ameweza kumponya huyu mtu akatembea, wala hakuna mtu anayeweza kuweza kubadilisha maisha ya mtu isipokuwa ni yule ambaye alikuja duniani, mkamdhihaki, mkamtesa mpaka mkamuua, lakini kwa neema yake Mungu akamfufua katika wafu, ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, yeye ndiye ametengeneza. Hivyo hii miujiza yote nimeifanya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa ujasiri na ushujaa alisimama akasema vipi? Yale majamaa yakaanza kuangalia. Biblia inasema wakaanza kufanya nini? Farakana. Kuna Kiswahili fulani kimetumika pale. Wakaanza kushauriana. Kuna neno fulani wamelitumia pale. Ukisoma utaona. Wanasema wakaanza kutengeneza mashauri wenyewe kwa wenyewe, wakaanza kuangaliana. Hivi, majamaa yanasemaje? Kwa sababu ukiangalia watu wakaanza kuamini wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Yakasema kwa jinsi hii ya watu waliosimama kwa ujasiri, ni nani aliye ndani yao? Kwa nini wanajitapa? Wakasema mbona Petro hana elimu? Mbona Yohana hana elimu? Biblia inasema kwamba wakatambua kwamba hao watu wana Yesu ndani. Ukiwa na Yesu ndani mwanani umemaliza kila kitu. Ndio maana jana niliwaambia ukiwa mtumishi wa Mungu hauhitaji kuwa na PhD wala profesa. Ukiwa na Mungu tu inatosha, it's enough. Mungu atakutambulisha, haina haja ya kujitambulisha wewe. Mungu atakutambulisha, wapende wasipende, Mungu atakuinua viwango vya juu. Maana amesema kwamba ukimtumikia Mungu yeye atakuheshimu. Wale ndugu zako wanaosema kwamba utafeli, waambie wamechelewa. Ilitakiwa waje mwaka jana 2020, huu ni 21 baba. Tena ikibidi kwamba watu wote mwe mnanua saa. Mtu akikwambia kwamba utakufa, unamwambia soma majira. Mwambie umechelewa. Mwambie umechelewa. Tunamtolea mfano. Simama wewe binti mwenye saa. Sasa naomba msiniangushe. Simama. Kwa mfano sasa mtu anakuambia kwamba wewe hautofaulu, fanya hivi. Yaani haleluya. Yaani umemaliza. Bwana Yesu apewe sifa, kaa chini. Yaani kwamba amechelewa. Huu muda sio wa kuanza huu ni muda ambao usiniongee nini? Yaani unajua ukishakuwa na Yesu ndani huwezi kuogopa kijamkera chochote. Huwezi. Watoto wangu niliwaambia hivi. Unakumbuka? Mtu akikwambia kufa unafanyaje? Dori sehemu nisaidie. Niliwaambia hivi, mtu akiwaambia kwamba utakufa, unatafuta sehemu ambayo imeinuka kama hii. Yaani hii kidogo imeinuka. Unafanya hivi. Kwa sababu ukifanya hivi sasa hata kuona inabidi kwanza utengeneze tofauti, unanyenyua kidogo hivi. Alafu unachukua kidole chako unafanya hivi. Ndio, yani unamdharau mpaka anajiona. Uwe na Yesu ndani, nani atakayekubabaisha? Anasema kama sio Bwana na Israeli seme sasa, huyu ni Jehova ambaye yuko ndani yako. Ndio. Na ndio maana wamenichomea kanisa, wananijua. Wamepapalika kuniua wewe, wameshindwa. Haleluya. Wanajua gaga. Nakumbuka waliponipeleka Tanga kwa waganga. Wakanipeleka pia Sumbawanga. Hiyo mzee si kama nishai kukwambia. Wakasema kale kachungaji ni kachawi. Freemason. Maana hatukaoni. Lakini hawajui kwamba mchawi nilionaye ni Mungu ambaye yuko ndani. Sasa kama mimi nina Mungu ndani, watoto wangu na nyie mna Mungu, hamrogeki, ni sugu. Sasa mimi nataka watu ambao mnafanya biashara nitembelee sehemu zenu. Naanza ziara kuanzia kesho, nakuja kwako Mama Kimati. Mbona unaongea kwa wasiwasi? Unaona sasa? Wewe shida zinaanza hapa hapa. Amepata bonus. Hapo hataki kutumia bando. Tumtumie. Mungu atusaidie. Amina. Mimi nitamani kwamba atashangilia. Yaani hapo anajiuliza sasa, hivi sasa hapo watanionaje akija mchungaji wangu? Unaona? Yaani yeye mwenyewe anaanza. Mama Kimati, kesho nakuja kwako. Shetani, na nitakushughulikia leo utakoma. Hivi mnanielewa jamani? Haya, nimetumia dawa hapo. Si niye mwenyewe kajiroga.
Ndio uone kwamba shetani anakamata. Na hapo anajua kwamba nikifika pale nini kitatokea. Anajua. Amefunga akili, amefunga mdomo. Jomba, shwari, uache sigara. Au huvuti? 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 Achaka kabisa wewe. Haleluya. Wewe rafiki yangu sana. Usiseme mchawi. Mungu yuko hapa. Na zoom mpaka nukta. Au nikiendea kipindi cha sadaka. Hapo simama. Fumba macho. Mama mchawi nyuma yako, wewe njoo nyuma yako. Hiyo mikono aliyeshika hivi nafikiri anaenda kuchuma mamlenda mweke sawa. Alafu tulie, sitaki mawingu. Kashabatizwa. Umebatizwa wapi? Kwenye maji ya kwenye bakuli mengi. Umeokoka. Sasa mbona una mawingu? Yaani tulia basi. Fumba macho yako. Wewe mweke vizuri. Unaona anavyonisumbua? Yaani naelewa. Usikaze uso. Kwani unakuja kupigana na mimi hapa? Tulia nakuombea, tulia. Mimi kuna kitu nimekiona kwako ndio maana nakukazania. Toka unaingia pale. Baba nitakuachia msalaba. Acha tu asinywe. Yaani mimi nataka urelax, utulie, ufumbe macho yako. Tulia. Utulie. Utaninunulia supu najua ukinisumbua. Nataka nikuombee. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Baba mtakatifu, mwenye nguvu, mwenye mamlaka. Fumba macho utulie. Kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Mungu mwenye nguvu, mwenye mamlaka. Ninaomba Roho Mungu uende ukadhibiti hivyo vitu ambavyo vimeshikilia maisha yake. Nenda katoa hizo fahamu za ajabu. Kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ninahitaji akuweke huru Mungu wa Nazareti. Kama jinsi alivyofufuka, akafufuke na mashida yako kwa jina la Yesu. Akafufuke na shida zako kwa jina la Yesu. Aende akatie fahamu mpya kwenye akili zako. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Akili mpya ikakujie, ukajitambue kuanzia sasa. Ukajitambue kuanzia sasa. Kila fahamu iliyokuwa imekushikilia ya ajabu, Mungu akaipinge leo. Mungu amesema kwamba atang'oa kila pando asilolipanda. Aende akang'oe, aende akang'oe, aende akang'oe, aende akang'oe, aende akang'oe, aende akang'oe, aende akang'oe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ushike tumbo lake hapo. Dadangu yuko mbali. Ninatia moto wa Yesu kwenye tumbo hapo. Uende ukanisambaratishie kila vitu vya ajabu. Toka! Toka, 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 toka. Moto napenyesha kwenye kichwa chako, napenyesha kwenye miguu yako, napenyesha kwenye tumbo lako. Vyote kama kuna vitu vimeshikilia tumbo lako vikaachie kuanzia sasa. Haya, achia. Damu ya Yesu. Achia. Huyu anaitwa nani jina lake? Mwambie. Anaitwa nani mke wako? Yeye anakuaga wapi? Mwambie aende bwana. Mwambie aende. Mwambie aende. Anaitwa nani? Jennifer, nakurudishia ufahamu na kutoa kuzimu kwa jina la Yesu. Mungu akakukomboa.